Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye recap na Mando. Mimi naitwa El Mando, nyuma ya kamera ni Mbanga. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea stori zetu za kiburudani of course. Sikutaka kabisa kugusia tena sakata la Mbosso, Baba Levo na Diamond. Niliamini limeisha kabisa. Wakati mimi nasema makosa ni Baba Levo, Baba Levo akaja kunituhumu mimi. Kanituhumu mimi kwamba mimi ndio source, chanzo cha ugomvi. Mimi nakataa.
Mimi na Diamond pamoja na timu nzima. Mtu mmoja anaitwa Almandro wa Bongo5 akafanya uchambuzi wake akiwa anachambua kuhusiana na show ya kwetu ya Uingereza ya Diamond Platinumz na nini na nini, huku akifananisha pia na EP ya Mbosso ilivyoachiwa, kwa akaonesha kwamba Mbosso ndo kiboko kabisa, Diamond sio ameenda huko, Mbosso kapita katikati, sio upepo wote, sio kitu gani gani, yani kama anatengeneza anamsema Diamond kwa kumtumia nani, Mbosso.
Baba Levo sasa hivi anachotafuta ni jumba bovu la kurusha, yani kurusha jumba bovu, kumrushia mtu jumba bovu, kumtupia mtu lawama kwamba fulani aonekane mwenye makosa. Ndio anachofanya kupitia mimi kwamba Elmando ndio kaanzisha. Sio kweli. Wakati Mbosso anaachia, ujue kwamba mimi sijahusika chochote. Mimi najaribu, unajua kitu kikija public lazima kifanyiwe review. Wakati Mbosso anazindua EP, I think mwezi wa 7 tarehe 13, tarehe 12, tarehe 12, 13. Mbosso alizindua I think tarehe 11 au 12. Diamond akawa na show London tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15, kwa siku tatu. Sasa ukubwa wa Diamond hiyo ni moja. Na sikutaja Diamond peke yake, nikataja mpaka tukio la Simba na Yanga. Nilihusisha kwa sababu Simba na Yanga kulikuwa na vuguvugu linaendelea la Simba na Yanga dabi, ilikuwa ni story kubwa. So mpaka inafika kama mpaka msanii akiona jambo la trend kama vile, wengi waga wanatulia, hawaachii ngoma kwanza. But Mbosso hakuangalia hivyo, alitoa EP licha ya sakata la Simba na Yanga linaendelea, na EP ikawini katika tukio la Simba, la nani? La dabi ya Simba na Yanga. Baada ya Yanga kuanza kutumia wimbo wa Aviola, wakautumia kama sehemu yao ya kuwakanda Simba. Lakini pia katika tukio ambalo Diamond ka trend Afrika nzima na duniani kote ni show yake ya London ya Albert Hall, Royal Albert Hall. Hadi kwenye hili tukio ambalo Diamond katikiza show zake za Ulaya, lakini EP ya Mbosso imepenya. Mimi sikuwahi kusema Mbosso ni mkubwa kuliko Diamond. Sijawahi kusema hiyo kauli. Na sitakaa niseme hiyo kauli. Mimi ndio mtu ambaye nakujaga mbele nasema ukubwa wa Diamond hapa. Mimi siongee kwa ajili ya kumwogopa Baba Levo. Na nitamchallenge Baba Levo hapa. Ila najaribu kueleza ukweli. Mbosso kafanya vizuri. Sasa hivi ukitaja msanii bora wa mwaka, utataja wasanii wawili tu, Mbosso au Marioo. Huo ndio ukweli. Ila Mbosso sio mkubwa kama Diamond. Hawezi kufika hata robo. Ila msanii bora wa mwaka ni wawili kati ya Mbosso au Marioo. Huo ndio uhalisia. Kwa namna walivyofanya muziki wao consistently, ngoma zilivyoenda, wasanii bora sasa hivi ni hao, Mbosso ama Marioo. So Baba Levo, EP ya Mbosso imefanya vizuri. EP imefanya vizuri kiukweli. Ulitaka nisizungumze ndugu yangu? Ulitaka nikae kimya? Yaani kwa nini nisimzungumzie Mbosso yani? Yaani kwa nini mimi nisichambue EP ya Mbosso? Yaani kwa nini nikae kimya? Mimi sikuchambua kumlinganisha, nilichambua Mbosso anavyofanya vizuri. Hakuna mtu atabisha hapa. Hakuna. Hakuna mtu atanibishia kwamba EP ya Mbosso, na sidhani kama kuna EP imewahi kufanya vizuri kama EP ya Mbosso. Sidhani, sijasema album, nimesema EP. Sidhani kama kuna EP imewahi kufanya vizuri kama hii EP ya Mbosso. So nitaka nisizungumze, nikae kimya kisa Baba Levo. Serious my brother. Yaani nikae kimya kisa Baba Levo atazungumza? Haiwezekani. Kama tunavyofanya kwa wasanii wengine, lazima kwenye EP ya Mbosso pia tufanye the same shit. Kama tunavyowasifia wasanii wengine wakifanya vizuri, hata Mbosso lazima tumsifie. Yaani mimi huwezi kuniambia mimi nianze kubagua eti Mbosso nisimzungumzie. Au baada ya kuzungumza ndo Baba Levo kaja kucomment. Oh, wewe unamponda Diamond kupitia Mbosso. Mimi sijai kumponda Diamond, nimponde kwa sababu gani? Mimi kama kuna kitu cha kuzungumza kuhusu Diamond nitaongea. Diamond bwana, fanya 1 2 3. Mimi siwezi kumfundisha Diamond muziki, siwezi kumfundisha Mbosso muziki, bali sisi tunashauriana. Baba Levo akacomment akasema kama hujui, ndio kauli yake. Akacomment kwenye kipindi, kama hujui Wimbo wa Power Diamond kaandika 50%. Mimi niliongea jamani mambo ya wimbo wa Power kwa sababu kitu ambacho kimesababisha yote haya ni uandishi wa wimbo wa Power, wala sio mimi kuzungumza ukubwa wa Mbosso au pia Mbosso kufanya vizuri. Baba Levo, noti maneno yangu. Mimi nilizungumza popote kuhusu mambo ya 50%? Wewe ndio ulizungumza. Sasa mwanzilishi chanzo cha ugomvi ni mimi au wewe? Ni wewe, kwa sababu wewe ndio ulileta mambo ya 50% na ndio kitu ambacho kilimuibua Mbosso na Diamond. Baba Levo anavyoishi na Diamond, nimejaribu kuangalia namna wasanii wenzake wanavyolalamika. Tukianza kwenye issue ya Chino, alilalamika vile vile kwa Marioo, akaona mponda Marioo, yani Harmonize kaponda Harmonize, Ray, wote akina Meja Kunta wanakuja wana raise wanalalamika. Kwa nini? Baba Levo ni ukweli anatumia kila njia kumlinda Diamond. Hata Sky, my brother Sky alimshauri kitu. Ngoja nisome hii comment ya Sky. Nikusome comment ya Sky then tarudia. Sky aliandika hivi baada ya Baba Levo kunilaumu, mimi nikachukua ile clip akinilaumu nikaiposti kupitia page yangu ya Instagram. My brother Sky akaja chini akamshauri Baba Levo kitu cha msingi, na Baba Levo akikielewa. Baba Levo akielewa ushauri wa Sky, haya yote hayawezi kutokea tena. Sababu ni swala dogo sana. Sky kaandika, kaeleza kwa usahihi kabisa, na ni kweli kuwa Baba Levo anaonekana ni mtu mwenye uaminifu wa dhati kwa Diamond, na huenda anafanya yote kwa mapenzi na utii wake binafsi. Hata hivyo, kwa macho ya nje ni vigumu kuthibitisha kuwa mara zote hatumwi na Diamond. Mara nyingi hatua zake zinaonekana kama jitihada za kumkingia kifua bosi wake bila kujali madhara ya maneno anayoyatumia au taswira anayoijenga. Sky akaendelea, changamoto ni kwamba utii huo unapozidi mipaka unaweza kuleta matokeo yasiyokusudiwa. Kwa mfano, Diamond anaonekana ni mtu mwenye roho mbaya, hali ambayo ilimemlazimu kujipambanua hadharani na kuonyesha kwamba hayuko nyuma ya kauli au mashambulizi hayo. Baba Levo anapaswa kutambua kwamba ingawa nia yake inaweza kuwa njema kumlinda bosi wake, moja, anaweza bila kutarajia kumtengenezea taswira mbaya isiyo na misingi Diamond. Mbili, anaweza kuumiza na kubuli watu wengine. Mfano wa hivi karibuni swala la Power na Mbosso. Kwa mtazamo wa mbali, utii unaovuka mipaka ya hekima unaweza kumgeukia mwenyewe. Kwa kivipi? Mfano, anaweza kupoteza ukaribu na Diamond ambaye yeye anamwamini, ambaye hataki heshima na jina lake libaki na doa lisilokuwa lake. Lingine, anaweza kupoteza sapoti ya mashabiki ambao huanza kumchukia kama mtu wa kuchonganisha badala ya shabiki mwaminifu. Kwa hiyo kilicho muhimu ni kupima maneno na vitendo ili utii usigeuke kuwa mzigo kwa anayelindwa, bali uendelee kuwa kielelezo cha urafiki na heshima kwake. Unajua unavyozungumza wewe unaona unamkingia, lakini jamii, ndio maana anasema hata Diamond kujibu, amejibu kwa sababu watu wengi wanamwataki yeye, wanamuona mbaya, na wanamuona mbaya kwa sababu tu ya maneno ya Baba Levo. Kwa mfano, nimpe mfano Baba Levo, wasanii wenzake wanavyomwataki Baba Levo kwa kukinga, yani wasanii wanaamini Baba Levo anawakingia kwa Diamond. Unajua Baba Levo, ngoja nikwambie kitu moja. Wewe unaishi na Diamond kama mtu wako wa karibu, kama Nasibu, yani kama Diamond. Ushanielewa? Kama bosi wako. Lakini kumbuka kwamba Diamond ni taasisi sasa hivi. Kubali kataa. Alafu Diamond ni godfather kwenye hii game. Ni taasisi kwa sababu ana watu wengi amewaajiri. Ana watu wengi wanakula kupitia yeye, sio wewe peke yako. Hiyo kumbuka sana my brother. Hiyo ni taasisi yani. Sio Nasibu. Huyo ni Diamond brandi. Taasisi ambayo ina ajira, ina radio, media, radio na TV. Watu wangapi wameajiriwa kwenye radio yake? Unahisi hao watu hawaumii? Wewe ndio unaumia peke yako? Ana lebo, ana makampuni mengi ya kubeti, ana kampuni ya kubeti na sehemu zingine ambazo kaajiri watu wengi. Kwa unakuta ana ajira ya watu 1000, wewe uko peke yako. So watu wanaamini wewe ndio unakuwa chanzo cha kuwazuia wao. Yaani hicho kikumbuke nachokushauri. Watu wengi wanaamini wewe ndio chanzo cha kukinga watu kumfikia Diamond. Diamond ni taasisi, usiishi nayo kama mshikaji wako. Yule ni bosi wa watu karibia 100 ngapi, my brother. Ndio maana wasanii wengi wanatamani kufanya hata collab na Diamond.
Wewe unakinga huwezi si nini? Hiyo unakosea, unatengeneza chuki kwa watu. Diamond ni anategemewa na watu wangapi? Wataanza kukupiga vita, wataanza kukutengenezea zengwe, wataanza kufanya kila aina ya fitna kwa sababu ya tu wewe kujiweka karibu na yule jamaa. Yule ni mtu mkubwa sana my brother. Yaani wewe tu si labda unamchukuliaje. Sasa sometimes wewe unatumia tu akili. Mimi ninafanya kazi kwa Diamond. Lakini Diamond ameajiri watu wangapi? Watu wangapi wanasubiri tu Diamond azungumze kitu fulani? Leo namlazimisha Diamond kuongea vitu ambavyo hakukusudia. Leo namlazimisha Diamond atengeneze crisis kwenye career ya mtu. Leo namsababisha Diamond aonekane mbaya kwenye jamii. Before ya wewe Diamond hakuna mtu alikuwa anamuona hivi. Na Diamond alikuwa azungumzaji hivi vitu. Wakati hao vijana wote hao unaozungumzia, yeye ndio kawakuza. Hivi ingekuwa ni mtu ana roho mbaya, anawezaje kuwatoa vijana kimaisha hivi? Yaani mimi katika kitu sitaki kuamini kwenye maisha yangu ni kuniambia mimi Diamond ana roho mbaya. Diamond anakuwaje na roho mbaya kama ana uwezo wa kumtengeneza Harmonize kawa A-list leo, kaweza kumtengeneza Ray Vanny, Mbosso, Lava Lava, Zuchu ambaye tulikuwa hatumjui, kamshika mkono Juma Jux na idadi kubwa ya watu. Huyo Baba Levo mwenyewe kasaidiwa, katoka from, alikuwa kashapotea kimaisha, Diamond kamsaidia kawa hapa. Huyo mtu utamwamini? Utaniambiaje mimi niamini huyu jamaa ana roho mbaya? Watu wanaomzunguka Diamond, wanaomzunguka yani, wanaomzunguka Diamond ndio wanatengeneza mazingira jamaa aonekane na roho mbaya, lakini kwenye uhalisia uongo. Mimi nishaikuwa karibu na Diamond. Unaona kwa mfano hiki Baba Levo kinavyoendelea, watu wengi wanalalamika Diamond ana roho mbaya, na wakati hajaongea chochote. Baba Levo ndio kasababisha yote akaongea, lakini watu wanamuona ana roho mbaya kupitia Baba Levo. Mtu anayesema Diamond ana roho mbaya ni yule ambaye Diamond ndio kamsaidia. Sasa mtu kakusaidia, umekuwa tumekufahamu, umepata maisha ambayo unayapata, mtu ana roho mbaya. So mimi, huo ni ushauri wangu ambao nataka kumwambia tu Baba Levo asikilize maneno ya Sky, lakini pia huu ushauri ambao nimempa mimi, asiishi na Diamond kama anaishi na mdogo wake au ndugu yake. Diamond ni taasisi. Mwisho wa siku atatengeneza vita kubwa sana ambayo yeye hawezi kuja kuimudu. Wewe unamkingia kifua ndio. Unaona mapungufu, Diamond ana mapungufu. Hiyo ni kwenye recap ya kwanza. Yaani hiki kiona cha Bongo Flava hiki chote, yani niamini ninachokuambia, chote kimemzunguka, yani chote kinafanya kazi. Yaani Diamond ana nguvu kubwa sana, kimemzunguka yeye. Yaani Diamond anaweza akabadilisha upepo wa Bongo Flava kesho. Yule mtu ana nguvu kubwa, ndio maana ya Godfather. Yaani kesho akiamua jamani, tunaanza kuimba taarabu, akaikomalia akaipa promo, industry nzima inabadilika. Diamond kahusika kwa asilimia kubwa kwenye kufanya revolution ya hii game. Hiyo tukubali. Mambo ya watu kulipwa, wasanii wenyewe wanasema zamani msanii alikuwa analipwa hela ndogo, Diamond akasema nataka milioni 10, wasanii wote wakafuata. Akasema niwe napanda ndege nikwenda kwenye show, wasanii wote wakafuata. Diamond kaanzisha mambo ya lebo, wasanii wote, kila mtu anafungua lebo. Diamond kaanza kusaini wasanii, wasanii wote, mtu anasaini lebo, anasaini wasanii. Kaja kwenye masuala ya media, sasa hivi wasanii wote wanatamani kuwa na media, na ndio maana kauli yake inakuwa na madhara makubwa sana, kwa sababu ni Godfather, ana impact, ana ukubwa. Mafanikio ya Bongo Flava sasa hivi 40% ni za Diamond, Harmonize, Ray Vanny, Zuchu, Mbosso, Swi Lava Lava, D-Voice, media yake yeye mwenyewe, muziki wake. Nani ana impact kubwa kwenye muziki kama yeye? Ukija kwenye upande wa kimataifa, nani anampita? Nani hata anagusa kimataifa? Ukija kwenye upande wa numbers, namba, mtu ana milioni 10, mwingine ana milioni 5. Huo ni tofauti yake kubwa. Hiti kubwa ambazo zinafanyika Tanzania, asilimia kubwa unakuta kashirikishwa. Tetema kashirikishwa, si wimbo gani kashirikishwa yeye. Ndio zinakuza namba. Nyimbo zenye numbers nyingi Diamond yumo. Na ndio maana kwa kuunganishia, nataka nimwambie tu, nimeona issue moja ya Suma Mnazaleti. Suma Mnazaleti amejinasibu yeye ni msemaji wa Lava Lava. Lakini hivi vitu ambavyo tumeendelea hivi, nyinyi ndio mmevitengeneza wasanii. Leo mnaona Mbosso Diamond anamlaumu, lakini tujifunze. Leo hii Suma Mnazaleti anasema yeye ni msemaji wa Lava Lava, lakini kauli anazozitumia kuhusu Lava Lava ni tofauti, my brothers. Yaani kuna vitu tuwe wa kwanza kuzuia madhara. Nimemwona Suma Mnazaleti anaongea maneno ya kumkejeli Diamond.
Not good. Tena Lava Lava, kama una mtu wako wa karibu, mwambie stop it mapema. Ndio kama nilivyosema, ukubwa wa Diamond, kauli yake moja ina uwezo wa kuwa na madhara makubwa kwenye career yako nzima, kwa sababu ni mtu mwenye nguvu mno. Lava Lava. Suma Mnazaleti anajinasibu kwa kukejeli, sio kitu kizuri. Lava Lava ana talent kuliko Diamond. Why now my brother? Wewe unahisi kabisa. Ndio maana tunatakiwa kupiga vita masuala ya uchawa hapa Tanzania. Uchawa ndio umekuja kuleta vyote hivi ambavyo havina msingi, kumtukuza mtu, kumsifia sifia mtu kwenye sifuri. Na ndio maana Diamond katumia akasema, wasanii mkitoka WCB au Wasafi mnaenda kutengeneza chokochoko ya kutaka mabifu na Diamond au na Wasafi, ili kutengeneza mazingira tu baadhi ya watu waichukie Wasafi. Wao, mimi namuamini kwa 100% kwa sababu watu wote wanaotokaga pale lazima wao ndio waanzishe mambo ya kumzungumza vibaya. Mimi niliona Diamond kaposti EP yako tena, kuna clip moja wanakula na kina Juma wanasikiza wimbo wangekewa hivi, unajaribu kuangalia tu from nowhere, alafu mtu mwingine anaenda kumkejeli ambaye ni mtu wako karibu. Ndio maana anakujaga kumind kaandika vitu kama hivi, sababu anawajua. Kwa nini ukitoka hivi vinaanza? Mbona zamani havikuzungumzwa? Kwa nini wakati uko WCB havikuongelewa kwamba Lava Lava wewe una talent kuliko Diamond, wewe unajua kuimba kuliko Diamond? Vitu vingine tujaribu kuzuia madhara kabla madhara hayajawa makubwa. Suma ana haja gani ya kuzungumza vitu kama hivi? Na ukajinasibu yeye ndio msemaji wako. Na karudia interview ya kwanza, interview ya pili, interview ya tatu, interview ya nne, mpaka ya tano. Lava Lava ndio ana talent kuliko Diamond. Lava Lava anajua kuimba kuliko Diamond. Kama unarusha kijembe, rusha kijembe, usimeshe ni majina. Fanya kanya muziki wako, fanya promo zako. Mwisho wa siku tunawatoa watu kwenye focus ambao walitakuwa watusupport, kwa sababu na uhakika Lava Lava unawategemea mashabiki wa Diamond wa kusupport. Sasa tunakuja kuwafanya watu waache kukusupport, waanze kukuona threat, yani kwamba wewe ni una chuki. Tuache Suma. Wewe hujui unamharibia mwenzio kwa asilimia gani? Wewe unaongea unafurahi, una trend. Wewe hujui kama unamletea madhara yule, kwa sababu mashabiki wa Diamond, fan base ya Diamond ni kubwa sana. Vuta picha, fan base ya Diamond yote ikamsupport Lava Lava. Lava Lava kaondoka. Lakini kama unatengeneza mazingira hivi, maana yake ni kwamba watu wataanza kumuona, ah, Lava Lava naye kaanza huyu, hatutakiwi kumsupport. Why? Wewe msanii, wewe rapper brother. Why unaanza kuwa chawa kwa madogo? Wewe ni msanii mkubwa, una heshima kubwa, watu wanakuheshimu. Kwa sababu Suma Mnazaleti ana jina. Suma Mnazaleti ana hiti ambayo mpaka leo unafanya vizuri. Hiti maana yake una heshima yako. Wewe ni mkubwa kuliko Lava Lava. Sasa wewe tena unaanza kujishusha, kujiondolea heshima yako, kujifanya chawa chawa. Hii issue ya chawa Tanzania itakuwa kupigwa marufuku kabisa. My brother Lava Lava nimeona kaposti kitu. Kaposti kitu kasema, mpaka sasa mimi ndiyo msanii pekee ninayeongoza kwa kufanyiwa fitna kila ninapotoa kazi zangu mpya. Ila Mungu yupo. Listen, haya maneno mnayoongea. Roho Mjonzi kamwambia, sikia Lava, ufanyiwi fitna ila kazi zako sio kali kiivo, labda nisaidie kuandika kama wenzio. Akamwambia wewe ndo ulikuja ukasifia hapa hapa kwenye comment, naona unajisaulisha kakaangu. Aha. Umeona vimeanza vitu. Hiyo hiyo naunganisha pale pale kwa somo. Kuna vitu tuviepuke, tufanye tu kazi. Kiki ndio maana zinasababisha muziki usiende mbali. Kwa mfano Lava Lava anavyotoa kauli hii, labda mimi siongee kwa ubaya wanangu. Mimi nikiongea mtakuja kuniambia mimi mbaya tena naanzisha hivi vitu. Siongee kwa ubaya. Kwa mfano Lava Lava anatoa hii kauli. Hii EP ya Time ndio project yake ya kwanza akaitoa alivyotoka Wasafi. Si ndio? Ndio project yake ya kwanza. Kaitoa baada ya kutoka tu Wasafi. Unajua anatuambia nini? Wakati yuko Wasafi alikuwa anafanyiwa fitna. Je, nani alikuwa anamfanyia fitna? Ndio maana nakwambia wasanii tuchunge maneno. Tuchunge maneno. Alafu kingine, my brother Lava Lava, mimi nataka nikwambie kitu moja. Haujachelewa my brother. Bado una nafasi ya kuendelea kufanya promo ya EP yako. Hizi kiki waga ni siku mbili siku tatu imeisha. Kila mtu anajipambania kivyake. Kwa fanya promo my brother. Usitie huruma sana. Usitie huruma sana. Mimi na uhakika kuna nafasi ya kufanya promo na EP nzuri. Mbona EP nzuri?